Ai, kiwale kiwambe. Kiwambe kiwambe. Puu! Ai, leo itang'ara kung'ara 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 kung'ara. Hii maji leo naitumia vibaya vile inatakikana. Unajua sasa hawa watu huko nje hakuna maji bwana. Hii lazima tutumie vile iko. Kiwambe kiwambe. Kiwambe kiwambe kiwambe. Leo nataka ikuwe brand new second hand. Hii maji tunatumia vibaya kabisa kabisa. Hawa watu wamenizoea. Nabeba huyu, nabeba huyu watchman nilipi. Nabeba huyu landlord, leo nilipa. Ai, leo najilipiza na maji kama kiwambe. Ai.
Eh? Ala, hii ploti yangu umefanya yako ama?
Niaje?
Umefanya ploti yangu ni kibanda ya kuoshea magari.
Ah, ni aje aje bwana?
Hii ni kawoshi hii.
Hapana.
Tangu lini mtakao ikawa kawoshi? Eh?
Hapana, mambo nakaa wazi bwana. Mimi nauza hii pikipiki ndio ikuwe safi iweze kusafirisha watu wa hii plot.
Eh.
Si mimi ndio nasafirisha watu wa hii plot mpaka nakuletea client.
Eh.
Eh.
Umenizoea mtakao si ya kukuja kufanyia mambo hiyo unafanyia hapa.
Hapana, hii hata hii ni private jet, hata hii si pikipiki.
Hii ni pikipiki inakaa komelea bana.
Wewe sasa umeanza kudharau. Unajua hii ni masini?
Eh?
Wewe unajua hii ni masini, ile masini wewe. Unajua hii ni masini hii ni kitu inaguruma, hii si ile wheelbarrow ama ile baiskeli wewe umezoea.
Mm. Eh.
Wewe unajua ile kitu ona inaweza guruma tu ni tumbo peke yake. Na ni wakati umekula maharagwe. Eh?
Bana, hapo sasa umeanza kunifika hapa.
Eh?
Wewe si nyumba unalipa.
Eh.
Hauna hata nyumba umechukua hapa. Umeona uso ufanye plot yangu car wash, si ndio?
Sasa utafanya aje? Ama hapana, ama unasikia vibaya sababu nduthi imeng'ara zaidi yako, si ndio?
Eh. Eti imeng'aa side yangu.
Najua uko na wiki kama tatu nne kama hujaoga, so nduthi iking'ara zaidi yako najua unasikia vibaya. Sasa wewe huwezi elewa hii mambo.
Sasa usinitusi juu hata hii maji ulipangi, ile kitu hujui.
Eh.
Hii maji unakaa ukimisuse hapa. Sijui kama umeilipa mita ya maji ujue vile maji kulipa inakuanga.
Ukianza kuongea mambo ya maji sasa umeanza kuniguza mlaitu ile hasira. Umesikia?
Eh.
Ukiongea mambo ya maji na najua pahali umeibia mita.
Maji wewe ile kitu najua tu mimi sikati, mimi sikatangi, wewe ndio ukata maji.
Pahali umekatia mita na kuelewa nitaenda
Si hata usiku nilisikia ulikuwa umelala kukata maji huko.
wewe ndio unakatanga. Wewe ndio unakatanga.
Eh?
Wewe sasa mimi naenda na ripoti nasema wewe umeiba maji ya plot. Umekatia mita.
Wewe usiendelee na mambo wewe, maliza uende.
Eh? Unajua naweza sema pahali umekatia mita wewe ukiendelea kunisumbua wewe.
Usinizoee hivyo hivyo wewe.
Eh? Wewe unaiba maji alafu unajua kayana kanafikiria sasa mimi nikuoza pikipiki hapa. Haiwezi. Na mimi nikianza kujiringa sababu ya pombe unajua hii inaweza oza hata na mzinga. Lakini nikifukuza hapa naenda naoza hii na mzinga. Yote yote bila chesa.
Penny, sina kuambia plot hili unakuanga na mambo sana. Yeah?
Sasa nikuulize, unakujanga kufanya nini kwa ploti yetu kama inakuanga na mambo?
Sikiza, mimi nakujanga kutafuta mambo. Bidhi sipendangi kuboeka na kujanga huku ndio nibambike na watu hii plot yenu. Nakaa kama wamechizi, hakuna mtu anakuanga in 100% sure. Kila mtu anakuanga out of his mind manze.
Aki, lakini mbona msichana unapenda mushene hivi?
Ah, moshene ni tamu. Ni tamu manze. Ah, ni nini wewe? Ngoja, ngoja kidogo. Si ndio Sheri?
Sahii mnaweza pigwa kisurprise mshtuke hapo.
Manze.
Sasa ndio unamuunga mkono na hii ni ploti yenu shwali.
Hizi ni ukweli Peniel.
Sasa hujui tunakaa aje? Shwari.
Ni ukweli, ni ukweli, hatuwezi kuwa tuna guess and then I be wananibambanga. Si maajabu saizi upate kuna mtu anaingia na mavitu hazieleweki. Si maajabu.
Na wewe ni kama nitaongea na landlord kwa sababu hizi mambo zako wali zimenichosha for real.
Hebu mconcentrate hapa kwanza tafadhalini.
Hai. Ah, na wewe hata nilikuwa nimekuja kukusaidia. Mimi si eti unani command, it's like unani command mimi sitaki.
Afanya kazi wewe.
Lakini hizi nywele zako ndio ni chafu aje? Nini hizo?
Eh, anakaa amenini? Kwani ulikuwa unafanywa na deni ama rada?
Ukulipa.
Sielewi. Kuna venye zinakaa ufala ufala.
I saw ni za deni.
Fanyeni nywele nyinyi, hebu acheni hizo maneno.
Acha ujinga. Oh,
Unaona Kwa nini mnagusa kama ni chafu?
Aki usirudi hapa tena. Hata kama ni deni usirudi huko tena.
Basi wewe utakuwa unafanya, si utakuwa unanitengeneza.
Aki walai. Ah, lakini mimi sifanyangi hizi vitu cheap lakini.
Angalia cheki Peni. Angalia ziko na mpaka unga, tunaweza pika ugali kilo 2.
Wala unasema ile familia yenu na vile mnakuanga wengi.
Mimi nawajua umevaa kofia kwa nini?
Ah, we.
Si umeficha makuu hapa ndani.
Hizi ni mabutu wote. Ah, ni heri hata zako, ni heri.
Usikuwe hivyo.
Na wewe, ani mnaongea kitu nini umejificha?
Wow, lakini kidogo angalieni guy.
Toa kofia.
Aha, watu wangu, simuangalie by the way mtaa yenu. Eh? What is this?
Kwani mtu hawezi beba mtoto wa sister yake?
Woi, kai.
Mtoto wako na ndevu.
Huyu ni mtoto wa sistangu, hamjui shule zimefungwa. Kwa nini?
Nako na meno, ebu mtoto. Ebu cheka nione.
Unashika mtoto nini wewe? Nitakugonga wewe. Unajua hamjazaa.
Ako na meno.
Hamwezi elewa maana ya watoto, wajinga nyinyi.
Usipostaajabu ya Musa utaiona ya mtaa kahawa jamani.
Kazi yenu ni mshenea kwa ploti.
Nakwambia hii akili yako nafi nakufikisha. Unatubeba ufala.
Lala baba, lala.
Unataka kumaanisha hatuoni huyo ni mzee umebeba. Huyo ni mzee wa miaka 60.
Lala baba.
Ako na ndevu.
Ajua hamna watoto.
Maji ako na mpaka meno 32.
Hamwezi elewa.
Aki hapo tumebebwa.
Ni bwanake huyo.
Wewe umezaa kwanza.
Yaani hiyo ni police case. Hiyo ni police.
Najua inaitwa ni defilement ama
Wewe mimi sijui.
Nimesema ni mtoto wa sistangu.
ati sister.
Eh, huyu ni mtoto. Lala kababa.
Na wenye hawana sister wanatoka kwa kategori gani?
Lala. Siangalia hawa wachawi.
Kai.
Kai, tumbo yangu bana.
Ti sister. Mtoto wako na ndevu.
Na meno.
Sister. 34.
36 wewe kwani ulikuwa unasomea wapi?
Wewe hapana.
Ama ni that is?
Sijui kama
Hawa wajazaa usiwaangalie wakuroge kababa. Kababa lala. Lala.
Hey, kababa utarogo.
Mtoto sana na hizi mafala hizi.
Aki lakini wamama siku hizi wanatia aibu, walaini aibu.
Akiwa mama. Hiyo na misi bidii unaona saa hizi Kenya sisi na katoto ka kijana hakana haki. Hakuna mahali panatetewa.
Kai, aki huyo mtoto atatesa.
Kai.
Hey, yamu.
Hebu angalia sasa. Sasa ataweza kupanda kwa hizo stairs.
Tamshukishia wapi? Ama
Imagine kuja.
na ni mzito.
Angalia vile amekabeba, uone vile amekaekaeka hapa hivi.
Alafu akifika kwa nyumba.
Hivi.
Acha tu.
Anaonekana ni
Hapana,
Lakini nyi mnabebanga ufala hii mtakao, I swear.
si mtaa. Sasa mi kitu yenye inanishtua, watakuwa wanakaji kwa bed like mnanielewa.
Unajua hawa watu usimuone.
ni mtoto wa sita.
Ati wewe.
Si anatukalia hapa lakini sisi anafikiria tu kusoma. Tumefika hadi form 4.
Bidhi uto ndo kutoka huko Kongo. Kongo.
Oh, to dwarf, tule tu.
To dwarf, to ferefende.
Sasa mimi nataka tu mniambie watakaaje kwa bed. Like
Ntapigiwa kelele kwa plots, mngojee muone.
wamefunga sasa.
Kazi ianze.
We. Ai!
Ah, ni aje mkuu?
Hey, bwana Matonya, nini umebeba hivi bana?
Hii ni ile makaratasi ya nylon.
Wa wewe unabeba nylon aje? Hiyo si ilibaniwa na serikali.
Wacha nikuambie, si makaratasi ya kubeba matekawe. Hii ni ile karatasi ya kupanda miti.
Niga. Upanda miti gani? Unajua miti ni mingi sana wewe.
Miti hii, unaona venye unapandanga miti kwa nasari.
Hebu ngoja, unapanda miti kwa nasari aje? Bana ipandwe hata primary ama secondary hivi.
Unajua wewe utaelewa, lakini wacha nikuambie tu.
Niambie.
Unaona kama saa hii biashara imenoga sana ya hasa papai.
Hebu ngoja, unapenoshwa na nini hiyo imenoga?
We shida yako Kimeru inakaa ngumu we landlord. Iko hivi.
Inakaa ngumu siku hata keki.
Sasa shida we hii Kiswahili yako nayo usikii. Mimi nataka ufanye hivi.
Eh.
Naenda pale nipande kwa hiyo miti hapo kwa nasari hapo nyuma.
Ala.
Unaona saa hii sasa we hii kaploti yako hautakuwa unatishika na mimi naenda kujenga nyumba magorofa huko Runda.
Eh.
Si unajua hawa watu wa mtaka hawa hawatakusaidia, lakini kupea miti kadhaa wewe umeomoka.
Ala. Sasa nini?
Ai, hapo amekusora.
Ananifima?
Mimi unaona hiyo karatasi yako nayo?
Eh.
Hakuna mambo na nasari, nasari gani?
Eh.
Hii karatasi, nasari, hii karatasi anaenda kutandika kwa kitanda.
Eh.
Si huyu jamani yule alikuwa anaongelewa pale juzi akiwa amekojoa kwa kitanda.
Ala.
Sasa akiwa amekojoa kwa kitanda inatokana wapi na nasari?
Ya kitanda.
Hiyo ni ya kuficha evidence. Huyu anakojoa kwa kitanda kama kwa Matina, mimi najua.
Ala.
Alikuwa anaongelewa hapa siku nyingine.
Wewe wacha hizo.
Hakuna nasari. Hiyo ni ya kuficha evidence. Nasari iliko.
Kumbe wewe si mambo ya avocado uko nayo, wewe ni mkojozi.
Hakuna avocado ile.
Wacha nikwambie we mkuu.
Avocado.
Ile siku niliwaambia matrix inahusu nini? Mtoto wangu mwenye anakojoa kwa bedi. Sasa huyu anaingilia hata hana nyumba hata hapa.
Sasa mtu anatoanga matresi kila siku, inatoanga kila siku. Kabisa.
Ananifima, si ndio?
Hiyo anakupima kabisa. Karatasi ya mita 2 inaweza funikia nasari inatosana aje hata wewe.
Hiyo makaratasi wacha ikuwe si ya miti.
Wewe hata wewe ukikuwa na kiongo mzuri.
Ukatae kupanda hiyo ya avocado ndio tutajua hiyo karatasi ni ya nini.
Hata wacha miti ikue, hata yeye ni mpea aache kubeba tu boda boda hapa nunua hata kasubaru.
Yes, yes, mesara you.
Ai.
I know, nitaona anaingia nayo kwa nyumba.
Mtu akiomoka, lakini anyway, wewe ndani mtanikuta huko Runda, nitawapea hata lift.
Juu ya avocado.
Wewe unanipotezea time, ningekuwa nimepanda hata tano.
Wewe si utaona ataingia nayo kwa nyumba. Ile kidhasi nitakuita nikuonyeshe.
Tuonane mkuu.
Ataingia nayo kwa nyumba ni ya kutandika kwa kitanda.
Hiyo nylon ikikuwa ni ya mkojo wewe tutajuana.
Unaona masaa ya jioni, utaona tu anaingia nayo kwa nyumba. Na kutoka kesho bibi yake hatakuwa anatoa kuanika matresi sababu atakuwa amekapa, si ndio? Huyo jamaa
Oh, kumbe ni karatasi ya kutandika kwa matresi hapo.
hata kama wewe unakuanga mpaku mpaku usiku unaweka box hivyo bwana.
So yeye anakojoa cha ukweli.
Ile si story iliongelewa hapa.
Ai.
You is measuring you.
Ananifima. Ah, hiyo fala sana.
Rafiki yangu anaitwa Lemusuti. Juzi amenunua suti na uwezi mutusi. Ah, mimi ni msanii hatari. Ni studio tu nimengoja kwenda. Nitaongea na
Tunatafuta nini?
eh?
Soja.
Hebu kwanza tulieni hapa.
Iko salama.
Ah, wewe hapana, huwezi kupandika kwa hii ploti. Wewe siwezi riski, wewe rudi. Rudi baba, wewe rudi.
Wewe anarudi wapi na tumekujanisha na yeye?
Mbona unanifukuza?
Ah, siwezi riski.
Tumekujanisha na yeye anarudi wapi?
Eh?
Eh? Tuko na yeye.
Kama ni wewe kwanza wewe kaa hapa, kaa hapa.
Tunakaa aje hapa na unaona amenishika. Wewe uone tunatafuta nyumba.
Hapana, nyumba mwezi pewa.
Kwa nini?
Huyu jamaa alikuja kwa mtu azima feki hapa. Kwanza nyumba ya kasichana kengine kanalalanga kwa simu, kanasinda kwa simu, kanakaa kwa simu, alikuja katengenezea stima. Nyuma ya ndege ile tulisikia ambu. Eh? Tukasikia mithumba. Alipigwa na stima akakuwa makaa.
Bwanangu hafanyi kazi ya stima. Huyu anafanya kazi ya ICT.
Labda mko ameona hiyo wakati.
Hatukuwa tumeona aje.
Ukiniangalia mimi nakaa stima. Huyu jamaa yuko sawa.
Hebu nyamaza niongee. Siku gani hiyo na siku hiyo ati amepigwa na stima? Hata huwa hatoki kwa nyumba.
Nandi unajua polisi wamekuwa wakizunguka zunguka hapa sababu wakaita scene of crime.
Siku gani hiyo na hakukuja kwangu kunitafuta?
Tukienda hospitali tutapata document zake za kulazwa.
Ah, hebu nipatie simu yangu nipige.
Huyu
Unanipatia aje? Nataka simu.
Arume bakarirwe.
Oh, hebu shika, hakuna mwenye anapiga kwa mahali.
Sasa nyinyi hatuwezi wapea nyumba hapa, hatutaki mambo ya polisi tena hapa.
Tumekuja kutafuta nyumba, hatujakuja kutafuta vita hapa.
Labda sasa wewe tukupea nyumba peke yako.
Mtanipea aje nyumba mwache bwanangu huko nje?
Huyu arundi. Eh? Huyu ni bwana wa
Atakaa wapi?
wewe uko na nia ingine, wewe uko
matatizo.
Hakuna bwana.
na nia ingine.
Huyu ni bwana wa matatizo.
Hebu nyamaza niongee. Na wewe utaniambia hiyo story ya stima nasikia nimesikia aje?
Hakuna stima, hakuna sana stima.
Hakuna stima aje?
Naona ile kibuti amevaa yenyewe na kibungo ndiye alikuwa amevaa hiyo siku. Yeah.
Ah, wapi? Hii kebuti je toka kwa nyumba.
Ukweli ndiye alikuwa amevaa hiyo siku.
Hii kebuti huwa hata nilipiga pasi siku nyingine hapo ije toka kwa nyumba.
Sasa wewe naweza kupea nyumba. Yeye kwanza nitakupunguzia mauliza hapo ya urembo. Lakini huyu mtu acha arundi. Sasa mrume rudi mahali umetoka, leta simu yake na
Ni mimi nalipanga rent, ni mimi nalipa rent.
Analipa wewe. Hebu acha kuongea uongo. Unalipa rent aje na mimi ndo nakulipia rent?
Tunalipanga, tunalipanga.
Sasa wewe mrume rundi, ukiangalia wewe unaweza baki. Nyumba ni mingi, nyumba ni mingi.
Huyu ni bwanangu aendi mahali.
Huyu
Tunaangalia na yeye nyumba. Hiyo maneno yako ya stima mimi sijawahi sikia.
atatuletea magesi.
Makesi gani? Wewe kuna kesi umesikia mahali? Wapi?
Wewe ni polisi.
Unajua kindogo hata nifutwa kazi.
Wewe kufutwa tu si ungefutwa.
Eh?
Kwani iko na shida gani ukifutwa?
Sasa hii ni kazi, hii ni kazi.
Eh?
Hii ni kazi.
Sasa wewe unaongea na umekaliwa na bibi. Sijaona mwanaume anatira tiro hivi.
Hebu nionyeshe nyumba yenye nataka kuona nione kama inanipendeza nilipe ama nisilipe.
Sasa nyinyi hakuna nyumba, hakuna nyumba.
Hebu nionyeshe nyumba.
Hakuna nyumba nawapea. Nyinyi hakuna nyumba hapa sababu yake.
Ala, ala. Wewe unaanza kutetesha customer.
Yeye mkubwa. Eh.
Unateta aje na customer?
Mundozi huyu yule alipigwa na stima akatuletea makesi hapa.
Ah, wewe, acha nikuambie.
Eh. Ye baba.
Hawa ni customer na nasikia unataka kuwafukuza. Na nimesikia kwa umbali huko unawaambia eti warudi, hutaki pesa, wewe uko sawa.
Eh. Eh.
Landlord akikosa pesa ndio wewe utalipa mwisho wa mwezi, wewe uko sawa.
Sikuwa nafukuza mkubwa.
Unataka nikulipange na nini?
Eh.
Hii ni pesa unafukuza, si ndio? Kazi yako ni kukaa hapa tu makalio ikishika baridi, eh?
Sio hivyo mkubwa.
My friend, acha nikuambie. Mimi ndiye mwenye hii ploti na sijajenga na shilingi ya
Eh.
Sasa tumeambiwa turudi, acha sisi tuende hivi.
mtu. Hapana, haiwezi sikiza mtu wa simu kama huyu.
Eh.
Unaona kazi kama hii nimempea, unafikiria ni mtu ako na akili timamu?
Kwa hivyo hakuangi sawa upstairs.
Ni ukweli mkubwa.
Ai, sina kuambia waya zilikaa hivi.
Ndio maana anatuambia turudi.
Angalia
Nilikwambia
Hakuangi hapa vizuri.
waya zilikata kushikana hivi saa hii ni ndande zinapasuka kwa moto.
Ni ukweli, ni ukweli.
Tuende nionyeshe nyumba.
anafaa.
Tuende
Sasa hapa niko na bed sita, self container na alafu kuna single huko nyuma.
self container ni gani?
Hatutaki single.
Self container, tuende nionyeshe self container. Hiyo mambo ya stima. Nakoka mtu ni kaongo.
Kumbe ni uongo.
Haelewi. Tuende nionyeshe nyumba.
Mi najua bwanangu anafanya kazi ya ICT alafu ananiambia eti maneno ya stima, maneno ya ICT.
Ati anafanya ya hiyo ni nini sasa?
Hii ya kompyuta hii.
Oh, ni mambo ya kompyuta. Kuja nionyeshe hii, mnataka mimi mnafaa mkae hii. Mko na cash money
Pesa iko, pesa iko.
Hata float.
ama ni ya Fembio?
Mambo kofi.
Poa sana.
Alafu kwani budako anakuanga ni mpishi?
Kwa nini? Kwa nini unauliza hivyo?
Unakuanga umeiva mbaya.
Ai.
Eh? Hebu kwanza ni hug nikienda job kwanza. You'll make a day for me. Ah, wow. I feel so good.
Leo nimekupata kasia hii.
Ah, relax mzai.
Ni relax nini?
Relax.
Hii ni kitu gani mnafanya hapa?
Relax.
Leo nimekukamata red
See you.
Ni endelea hapa, ni endelea hapa.
handed. Aka kamutu ile biashara unaona kanafanya na bibi yangu hapa.
See you, bro.
Eh?
Relax.
Tunafanya.
Relax.
Aka kamtu nitaua haka.
Relax. Si hivyo
Eh?
Hakuna kitu tunafanya.
unafikiria.
Nafikiria ama nimeona.
Si hivyo unafikiria.
Aka kamutu nitapiga aka.
Usipige yeye kwa ploti, usipige yeye kwa ploti.
Nitakapiga hapa ni kwangu.
Relax bro, relax.
Hakuna kitu tunafanya.
Relax.
Sasa wewe hakuna kitu umeona kuja nikwambie. Usiwe mtu kwa ploti, usiwe mtu kwa ploti.
Sasa hii ni madharau kananionyesha mimi si mwanaume.
Mwasilie mara moja.
Mara moja we, hebu funga pale kwanza kasitoroke.
Pale kumefungwa, mwasilie mara moja.
Aka nitagonga.
Uwezi pigana kwa ploti nikiwa hapo.
Sonja songa usimwagikiwa na damu tafadhali.
Bro. Bro.
Akubabu umeona hata bibi yangu oh, hata bibi yangu ameanguka mbaya wewe nini sasa?
Wewe unafanya
Ai ai ai.
hii mambo ni mbaya sana bana. Unajua njuzi njuzi mtu amepigwa na stima hapa na wewe unaleta vita ingine.
Pigia ile mtu ya pikipiki. Kuja haraka. Ai ai ai, bwana.
Apeleke hospitali, si ndio? Hebu endo masaji mahali amepigwa. Ithafu kutoka amung'enti. Moni mbethaira ng'enti. Wenda uria muimenti. Ai leo naenda kwa makanika. Nimekuwa mnoma haya siku hizi.
Hai. Ah, chairman,
Ah, Apostle Kailanya. Karibu sana baba.
habari gani?
Umepotea sana kutoka ile siku ulitoa tunini huko nyuma, umepotea sana baba.
Nilikwambia urudi kanisani tukurudishie kiti ya chairman. Umesikia? Na nimesikia ni kama unaimba imba siku hizi.
Umesikia mistari?
Kipawa yako Mungu alinionyesha usiku.
Eh?
Akaniambia nikuje nilete maombi hapa na nikuelezea hiyo kipawa ya usanii.
Eh. Eh.
Lazima itatokelezea.
Kwa hivyo hiyo kipawa inaweza nitoa kwa shinda.
Kabisa.
Nianze kupigwa na baridi hapo usiku mzima.
Anaitwa Mungu wa Israeli. Sasa ni kama Mungu alinionyesha hii kipawa yako.
Eh. Baba nieleze.
Sasa utakuja kanisani tukupatie kiti ya chairman na tukuchangie pesa na tukumwagilie mafuta ukuwe msanii kama Rose Muhando.
Eh. Eh. Utaniitisha sadaka?
Sasa nimekuja nimeleta maombi hapa kwa Mama Takisha.
Eh. Eh. Oh. Mama Takisha, wewe unakaribishwa hapa siku yoyote Apostle.
Nimeleta nini?
Eh, maombi.
Sema maombi.
Maombi.
Sema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Mungu ni yule yule hajawahi badilika. Jana na leo na hata milele.
Mungu ni nani?
Ni yule yule.
Jana nini?
Leo na hata milele.
Very good, very good.
Eh.
Sasa wacha niingie nipeleke maombi sana.
Eh. Sasa Apostle Kailanya Nyare, si uniazie hata vya kukula kalanchi.
Yale.
Najua Apostle hakosangi pesa kwa mfuko.
Wacha niingie, nikikuja na sadaka lazima utakula kitu.
Eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Mungu amesema yale yote mazuri na vile vyote vizuri ni vyetu, si?
Ye. Ye. Sisi wote ye.
Sio wewe. Ni sisi, mtu kama mimi mtumishi. Kama vyote ni vya Mungu na mimi nafanya kazi ya Mungu.
Eh.
Sadaka nikichukua sipelekei Mungu.
Eh.
Nitakula mimi. Sasa ile nitachukua nitakuja nayo tutakula mimi na wewe.
Sisi mimi na wewe.
Hapo sasa.
Kwa hivyo ningoyeka kitu kasito.
Subiria, subiria kazito.
Isikae njaa baba, landlord ameniweka njaa. Landlord ameniweka njaa sana baba.
Sawa.
Sawa mtumishi.
Yale. Sawa sawa. Yale amenitendea Bwana.
Rafiki yangu sana.
Takisha. Mama Takisha. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Oh, sasa askofu.
Haleluya.
Karibu, karibu mtumishi.
Uko salama kabisa.
Niko mzima.
Mungu amenionekania, ameniweka katika mikono yake.
Nashukuru. Amen.
Wacha niseme nitamuita Mutunga kwa sababu ametunga maneno yangu yote yako nywe.
Yes. Yes. Oh yes, Lord. Yes. Yes.
Wacha nimuite Murithi kwa Kimeru kwa sababu amelinda mali yangu na kila kitu yangu.
Yes. Amen. Yes.
Sasa kwako unaweza shuhudia nijue mko aje.
Yes. Tuko wazima. Askofu, kutoka tuachane, Mungu amenilinda na akanihifadhi katika wema wake.
Amen.
Nimefurahi kukuona.
Sasa Mungu amenituma kaniambia ya kwamba nikuje na habari hii, habari njema ya kwamba upate kujua ya kwamba mbinguni ni patakatifu, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
Na Mungu ni mtakatifu na vyote vilivyo mbinguni ni vitakatifu.
Amen.
Neno likasema.
Nikasema.
Sasa Mama Takisha, sitaki kuongea kwa sauti. Nataka nikujulishe ya kwamba hata watumishi wake ni watakatifu.
Amen. Amen.
Hata watumishi wake ni watakatifu.
Ni watakatifu.
Umesema uko tayari kujiunga na watakatifu.
Kabisa kabisa askofu.
Uko tayari kujiunga na nani?
Kabisa na Mwenyezi watakatifu.
Watakatifu. Sasa mafuta lazima utamwagiliwa.
Lazima sasa askofu.
Unaangalia nini?
Sasa nilikuwa nataka hiyo mafuta mtumishi unimwagilie hapa ndani.
Nikumwagilie.
Karibu.
Nilikuwa na umenielewa, ndio maana nakupenda wewe.
Karibu.
Hey, hizi ni nani ako huko sasa shwari?
Kwani huyu jamaa amekufa ama rada yake ni gani huyu?
Nani ako huku bwana?
Asimvunje hiyo mlango.
Alafu hiyo ndio shida. Eh?
2 hours jamaa anahara nini? Anahara.
Ni nini bwana? Huyu jamaa kwani ni yeye amerenti ploti peke yake?
Gani?
Akichelewa mimi naachia hapa hapa.
Lakini mnataka kuniambia muda wote huyu jamaa ameingia hapa yuko hai kweli?
Tuvunje hiyo mlango.
Tumekaa sana ujue.
Na sasa
Hebu ako hai, hebu tumcheki kama amekufa.
Mimi nataka tuvunje mlango wa choo.
Tuvunje mlango, tuvunje mlango.
Tuvunje huu mlango.
Ama tupige 911, wacha niwapigie makarao wakuje.
Wewe ngoja ngoja ngoja, nini endelea hapa bwana?
Sisi bwana landlord nani?
Kuna mtu bana hapa.
Nani mwenye ako huko sasa shwari?
Eh?
Nimefinywa baa, nimechanganyikiwa ujue.
Sio amededi
Huku ndani
Mbona unasimama ni kama unaumwa na siafu pande hii? Eh? Na wewe mbona unashikilia tumbo?
Amekatwa bana. Anataka choo. Sisi wote tunataka choo.
Eh? Na wewe mbona unashikilia kichwa ni kama unaumwa na kichwa?
mzigo mzee, mzigo, nimezidiwa mzigo.
Eh? Mzigo pande gani? Kwani wewe
Mzigo.
Ama niweke hapa hapa, niweke hapa.
mjamzito? Uweke nini?
Niweke hapa.
Amunielezee nini inaendelea bwana?
Si kuna mtu choo bana.
Choo bwana, choo imefungwa bwana.
Imefungwa aje?
Sijui nani hapo huko.
Mtu amekatalia na huko ndani bana.
Oh, kuna mtu ndani?
Eh, afungui.
Eh. Oh.
Hapo. Wewe mbona unazingua ise mzee baba, tumefinywa hapa ujue.
Eh, ngojeni mambo yenu yote nitatatua.
Sasa
Nikichelewa mimi naachia hapa hapa.
Wewe. Mbona unakaa kwa zone kama uko ndeti kwa sofa bwana?
Niachie hapa hapa.
Toka. Hii zoo inatumiwa na watu wengi.
Usijali, usijali, natengeneza.
Wewe usikii kutoka?
Shikilia tu, shikilia hivyo hivyo, shikilia.
Ama unafurahia kukaa kwa hiyo environment?
Mimi nataka tuvunje hapa. Tuvunje bana. Mimi nataka tuvunje.
Buda tunavunja na
Tuvunje. Tuvunje hii mlango.
Tuvunje. Vunjeni bana.
Tuvunje. Njoo. Tuvunje hii.
Wewe unafanya nini? Wewe ngoja. Wewe ngoja.
Vunja hapa buda.
Wewe ngoja wewe.
Tunavunja hii.
Vunja hapa
Tumezidiwa.
Ngojeni, kila mambo itatatuliwa.
Fungua bwana.
Hatutaki story. Hatutaki story.
Sasa sikiza basi.
Tuvunje.
Haya.
Mkivunja hii mlango ya soo, hata mimi nitavunjwa kazi, nitatimuliwa kazi.
Hebu tuharakishe basi.
Sasa hivi tumeshikwa tufanye aje sasa?
Nipatie dakika moja nipigie mdosi, akuja atatua hii mambo.
Wewe na huyu mdosi wako.
Ama nipe hiyo kofia nikojolee,
Harakisha
Tunafaa tuvunje
nipe hiyo kofia.
bana.
mlango. Mzee baba harakisha.
Hakuna soo mtavunja mlango.
Unaongea unapiga simu.
Harakisha wewe.
Eh.
Piga hiyo simu haraka.
Piga simu.
Nipatieni muda nipige simu.
Harakisha.
Sawa.
Unajua hujakaza, tumekazwa sisi, harakisha tu.
Eh. Habari mkubwa. Leo kwa plot kumewaka moto kama ile siku nyingine. Sasa leo ni mtu amekatalia kwa soo kutoka asubuhi. Watu wamefinywa hapa, kuna wamelala chini, wanadhirita ni kukojoa kwa milango ya wengine. Sasa mdozi kuya haraka bwana.
Wewe una uhakika alikuwa anajifungia ama alijifungulia huko?
Huyo utatua hii mambo bwana, watu watavunja mlango. Sitaki kukula kazi. Sawa mdozi na kungoya. Sasa mdozi sasa akuya atatua hii mambo bwana. Sawa?
Sasa tukae naye shida zetu.
Vumilieni.
Wewe, mnavunja choo ya nani? Nini shida ya choo huku kwa ploti?
Tunavunja hapa sisi, tunavunja.
Mdozi amekuya, mdozi amekuya.
Wewe ni nini shida?
Tunataka kuvunja hapa landlord.
Tunataka kuvunja. Mvunje choo kwani ni nyinyi mmejenga?
Masaa 15
Hapana.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
mtu amekatalia hapa.
Kutoka 6 hadi saa hii.
Hiyo sio haki.
Mko serious?
Choo kimefungwa kutoka asubuhi, kuna mtu ndani huko.
Mtu aje?
Wewe.
Eh?
Mtu amelemelea na huko.
Masaa 13 amekaa huku.
Ati masaa ngapi?
13.
13.
10.
Kutoka 6 asubuhi.
Na saa hii ni saa 11.
Na saa hii amekataa.
Eh. Sasa mrume wewe uko hapa ndani, toka ama tuvunje mlango na ulipe hii mlango.
Hebu niwaulize.
Eh.
Kutoka 6
Saa 12 asubuhi.
6.
Nyinyi mko na nini kama hamtaki kulipa rent, mnataka kujifanya ni choo iko na shida.
Mpangaji mwenzangu nimempata hapa, nikapanga line, amekuja mwingine. Tutakaa hapa mpaka mwenye nyumba.
Tuko wangapi hapa landlord? Tuko wangapi?
So tuvunje.
Ama utengeneze choo mpya.
Vunjeni mlango.
Tumejaribu kufungua na ifunguki.
Tuvunje.
Ai, hapana.
Mwenye ako ndani
Ai.
mndosi wase nikuonyeshe venye tutafanya.
Wewe nani, hebu tu ni nani yako ndani?
Wewe
Wewe bana. Kwani inaweza kuwa ni mrogi ametumwa kutoka 6 mpaka saa hii.
Ama ako TikTok live huyo.
6.
mndosi vile tutafanya.
Kwa choo.
Kwa choo.
Vile tutafanya.
Shikeni tuvunje.
Tuvunje.
Kuchete. Buruta nje, buruta nje.
Kamateni, kamateni.
1 2 3, ai bwana. 1 2 3, ai 1 2 3.
Vunja, vunja, vunja kutoka nje. Vunja, vunja, vunja.
Hey, ya askofu.
Ekwe korio.
Ah, kila.
Ah.
Bwana.
Ni nini pastor?
Wakira.
Yalla.
Acha.
Umetairiwa?
Nisameheni, sio kupenda kwangu.
Umekusamea na nini?
Nikashetani kanajileta kenyewe.
Umeonekana haya hapa asubuhi na wewe ulikuwa unaleta maombi uende zako.
Sikiza watchman, kashetani kanajiletanga kenyewe namna hii.
Kasetani ndio kamekuleta kwa soo.
Vile vile kashetani
Wewe kuja hapa.
Pastor wewe.
kamejileta kenyewe.
Kuja hapa kwanza.
Hawarakishe huyu.
Ah.
Nikashetani kamejileta kenyewe.
Kashetani kanini?
Vile kalijileta katika shamba la Eden.
Kuingia
Kakadanganya Adam na Hawa.
kwenye mambo ya nani ya haja, kila mtu ana haja.
Hebu shika huyu tuende naye, na nyinyi mwache kusumbuana hapa, mpange line. Mkijaza choo yangu, sosta ni nyinyi mtalipa.
Na mbona umevaa taulo na ulikuja na
Harakisha, harakisha.
Pastor, ulikuwa kwa nani?
mvuto?
Alafu ujue utatoka ujue.
Mimi kashetani
Bakisha kesho.
Harakisha.
kameniingilia.
Sasa unakuya,
Anza.
Kuna mtu mimi.
unalala kwa mama Takisa, unalala kumpea maombi usiku mzima.
Pangeni line hapo, nyinyi mnanisumbua.
Alafu unaenda unakatalia kwa soo.
Bwana watchman.
Ukuye itishe maombi huku.
Acha nikuulize.
Nini ulikuwa unafanya kwa soo? Unataka niseme?
Sasa Mungu kama amenituma nilete maombi, ameniamurisha ya kwamba niombee kwa choo, kwani ni shida?
Ai, we, hiyo mambo ya pasta na sijui nini, unakaa kwa choo kutoka 6 mpaka saa hii.
Mimi siwezi nikakataa.
We, shika mtu twende kwa polisi bana. We, fanya kazi yako.
Ye, huyu mtu aenda kwa polisi.
Siwezi nikakataa wito wa Mungu bwana.
Wewe
Mungu ameniambia niombe.
Utaenda ukiwa na tauro.
utaelezea hiyo kotini.